Na mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi cha Kumekucha, ambapo sasa ni sehemu ya pili baada ya sehemu ya kwanza udondozi wa magazeti, ambapo Isaac Mpayo alikupatia udondozi wa magazeti kwa kina zaidi, lakini sasa ni sehemu ya pili ya mahojiano, na hapa tunaye mgeni wetu ambaye ni Moses Fumbuka, mkuu wa kitengo cha IT hapa Tanzania, ambaye ni msimamizi wa mifumo ya IT, mifumo ya teknolojia hii, masuala mazima ya msimamizi wa mifumo ya IT hapa ITV, hapa ITV Tanzania, ambapo leo tutazungumzia matangazo ya ITV katika simu za mkononi, hasa zaidi tukizungumzia hayo. Lakini siko peke yangu, kama nilivyokujuza, nitakuwa naye Isaac Mpayo. Isaac, tuko na Bwana Moses Fumbuka ambaye ni mkuu wa kitengo cha IT ITV hapa Tanzania.
Naam, Benjamin.
Naam, karibu sana kwenye studio zetu za ITV hapa. Bwana ndio kwenye studio hii leo umekuja hapa kwa ajili maalum hasa kuzungumzia matangazo haya ya ITV katika simu za mkononi.
Asante sana.
Tukianza hapo Bwana Moses Fumbuka, wewe ni mtaalam wa masuala mazima ya mifumo hii hapa ya IT hapa ITV Tanzania nzima hii. Tukizungumzia swala zima la ITV popote, maana tumekuwa tukiona na hapo umevaa t-shirt ya ITV popote.
Yeah, ITV popote.
Pengine nini maana yake hasa, tukianzia na hapo ITV popote na tukihusisha na hii masuala mazima ya mifumo hii ya IT, nini hapo lengo hasa ni nini hilo?
Sawa sawa. Asante sana mtangazaji. Kwanza nashukuru kupata fursa hii kwa niaba ya ITV, na kwa kweli tunaposema ITV popote hii ni slogan ambayo inawakilisha ukweli kwamba sasa hivi ITV inaweza kupatikana mahali popote.
Naam.
Hiyo ndo maana yake.
Inaweza kupatikana mahali popote,
Ndio maana yake. Kwa hiyo ina maana tunaposema ITV popote ni lugha ambayo watu wanatakiwa tu waelewe kwamba kumbe ITV sio tu sasa kwenye TV. Kwa hiyo inaweza sio kwenye runinga peke yake.
sio kwenye runinga, lakini ni popote pale.
Na runinga, tunaposema runinga maana yake runinga ziko mahali fulani.
Wapi?
Lazima uende mahali fulani ukae usubiri matangazo yaje.
Naam.
Lakini ITV popote maana yake popote ulipo, barabarani, uko nyumbani, uko ofisini, uko mahali popote unaweza ukaona ITV. Hiyo ndo maana ya ITV popote.
Ndio maana halisi ya ITV popote. Aweza kunapata maneno hayo
Ninapata maana yake ni nini hasa anaposema popote? Popote una maana gani?
popote pale.
Yeah, sawa. Kwa hiyo tunaposema ITV popote tuna maana kwamba kwa kawaida ili uweze kuangalia TV yeyote ile, unapaswa kukaa mahali fulani ambapo TV imewekwa, na kwa hivyo unakuwa unafuatilia yale matangazo. Sasa ITV kwa sababu ya teknolojia inabadilika na inakuwa kwa hiyo imejiongeza ikaona sasa wadau wa ITV, wapenzi wa ITV sasa hivi hawana tena sababu ya kukimbia kimbia nyumbani na kupishana na mafoleni, wakati mwingine wanapishana na vipindi.
Inakuwa, naam, pishana na muda pengine wa vipindi mbalimbali, naam,
Sasa hivi inawaletea matangazo yale yale ya ITV popote pale walipo kupitia sasa simu za mkononi.
popote pale kupitia nini, simu za mkononi, naam,
Na tunaposema simu za mkononi maana yake simu za mkononi, simu ya mkononi mtu anayo mahali popote alipo, kokote uliko, uko kwenye gari, uko kwenye daladala, uko kwenye sehemu za starehe, unaweza ukafuatilia matangazo ya ITV. Kwa hiyo ndio maana inakuwa popote.
ndio maana inakuwa popote. Sasa mtu anajiuliza kwamba simu za mkononi ina maana ni simu zote, mtu anaweza kupata matangazo ya ITV popote pale alipo, na pengine matangazo haya yanakuwa ni mubashara moja kwa moja au yanakuwa yanarekodiwa, inakuwaje hapo? Hebu tupe kidogo elimu ili tuweze kufahamu kwa wale ambao watazamaji wetu ndio kwanza wanasikia ile neno la ITV popote hapa, au umekuwa ukisikia mara kadhaa lakini umeshindwa kujua maana yake ni nini. Tupatie hapo, anapataje haya matangazo?
Sawa sawa. Sawa sawa. Tunaposema matangazo ya ITV tunamaanisha yale matangazo ambayo mtu anaweza kuwa anayaona kwenye TV ya ITV.
Naam.
Matangazo ya ITV. Ni ITV na Capital TV.
Naam.
Anaweza kuyaona kwenye simu kama anavyoweza kuona kwenye TV yake. Kwa hiyo ina maana ni kitu kile kile, ni live. Kama ni taarifa ya habari, kwa mfano tuna hivi tunavyozungumza sasa hivi.
Naam.
Kama kuna mtu ambaye ameshaanza kupata haya matangazo yetu, kwa sababu tumeshaanza kutangaza muda mrefu, maana yake anaweza kunifuatilia moja kwa moja kwenye simu yake sasa hivi, yani hivi ninavyozungumza.
Naam. Moja kwa moja kwenye simu yake muda huu.
Ndio.
Naam, Isaac.
Benjamin, umezungumza habari za simu na naona mkuu hapo anazungumza kwamba mtu anaweza katufuatilia.
Naam.
Ni simu aina zote ama kuna aina fulani fulani ya simu ambazo unaweza kupata huduma hiyo?
Naam. Huduma hii. Naam.
Kwa sababu ya teknolojia, ili kusudi uweze kuyaona haya matangazo, ni muhimu ukawa na simu zinazoitwa smartphone.
Smartphone.
Smartphone ni simu ambazo zinaruhusu wewe kuweza kufuatilia haya matangazo. Na smartphone kwa maana nyingine ni simu zote ambazo Kwa Kiswahili wanasema ni simu za kupangusa touch, hizi simu za kama hii ambayo niko nayo hapa. Kwa hiyo ina maana ni ukiwa na simu ya smartphone, sizungumzii zile simu za zamani zile za almaarufu kama simu za tochi na kadhalika.
Naam, naam.
Tusiende ni simu ambayo ina uwezo wa kupata internet, na ndo simu ambayo pia unaweza ukaweka mfumo huu ambao tunauzungumza hapa.
Ambazo zina uwezo wa internet. Naam. Sasa na upataji, kwa mfano sasa ana simu yenye uwezo wa internet, pengine ana upataji wa mfumo na ina gharama yoyote? Tukianzia hapo kwanza kwenye gharama, maana watu wanaweza wanataka kujua kwamba kuna gharama gani ambayo inatumika hapo, unanunua unafanyaje pengine huo mfumo wenyewe ambao utawekwa hapo kwa ajili ya ITV popote, ITV Tanzania
Sawa kabisa. Kwanza mfumo huu ni bure, ni bure kabisa, ni bure kabisa.
bure. Naam.
Wewe unachotakiwa ni kuwa tu na vigezo ambavyo vinavyotakiwa, kwamba uwe na simu ya inayoweza kubeba huo mfumo, lakini pia uwe na uwezo wa kupata mawasiliano kwa maana ya internet. Kwa hiyo baada ya hapo utaweza tu kudownload ile application ambayo inapatikana bure bila malipo ya aina yoyote ile. Utaweka kwenye simu yako alafu utaendelea kuangalia vizuri.
Kuna mifumo, kuna simu zimetofautiana Isaac.
Benja, kuna kitu hapo umeuliza habari za bure ama kuna kulipiwa.
Naam.
Hii haihusiani na mambo ya bando na nini, si lazima tutagharamia kidogo.
Sawa, bando ni kitu ambacho hakihusiani na ITV. Sisi tunazungumzia matangazo ya ITV. Matangazo ya ITV yakufikie.
Utayapata bure na
Kwa sababu ninasema haihusiani na ITV kwa sababu mtu kwa kawaida unapokuwa na smartphone unaitumia kwa shughuli zako za kawaida, unaangalia email, unaweza ukawa unaangalia Facebook, tayari huwezi ukafanya vitu hivyo bila kuwa na internet. Kwa hiyo ITV imekuongezea tu uwezo na imekupa fursa ya wewe sasa kuweza katika vitu ambavyo unavifanya kwenye simu yako uweze pia kuangalia ITV.
imekupa fursa.
Imekupa fursa.
Sawa.
Lakini sanjali na hilo, sambamba na hilo Isaac, nitazungumzia hiyo hiyo fursa kwamba kuna fursa nyingine ambayo inapatikana kwenye huo huo mfumo wa ITV popote, ITV Tanzania.
Ndio.
Mbali tu na mtu na kupata hiyo fursa ya kuweza kupata huduma ya kupata matangazo ya ITV, kuna fursa gani hapo nyingine ambayo imeweza kujitokeza?
Okay, labda kabla sijaenda kwenye fursa, ninapenda nifafanue kwanza kidogo kwa sababu kama tunaweza nikawaelekeza watu namna ambavyo wanaweza kudownload.
Naam.
Tuna kwa sababu hata hizi simu na zenyewe ziko za aina tofauti. Na ITV imeleta mfumo huu sasa hivi unaweza kupatikana kwa wale wenye simu za kubwa za aina mbili. Kwanza kuna simu hizi za zinaitwa Android phones. Simu ambazo zinatumia mfumo wa Android. Na nikisema simu za Android ni simu ambazo watu wengi wa Tanzania wengi wanazo, ambazo ni kama Samsung, Tecno na kadhalika. Yaani wewe ukiwa na simu kama hiyo manake yes, na majina mbalimbali yote.
Majina mbalimbali mbalimbali huko. Naam.
Na lakini kuna simu zingine ambazo zina jamii ya Apple. Yaani kwa maana ya iPhone, almaarufu kama iPhone. Hizo ni simu ambazo zinatumia mfumo wa iOS kwenye operating system. Kwa hiyo simu zote hizo, mazingira yote haya mawili tumezingatia na tumefanya utafiti ili kusudi wadau wetu waweze kutumia mfumo wetu kirahisi bila kupata shida. Kwa hiyo sasa kwa mfano nikianza na wale ambao wanaotumia mfumo wa Android.
Android, yeah.
Android phone ni rahisi sana. Una simu hizi kwa kawaida huwa zinakuja na application ndani yake ambayo inakuruhusu wewe kuweza kudownload application zingine.
Naam.
Inaitwa Play Store kwenye hizi simu.
Play Store kwenye simu. Naam.
Yeah. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana simu kama hii, hata sasa hivi kama ananisikiliza na kunitazama, anachoweza kufanya ni kwenda kwenye application inayoitwa Play Store kwenye simu za Android.
Play Store.
Yeah.
Naam, tutaenda moja kwa moja ehe.
Kwa hiyo ina maana ukishafika kwenye Play Store, kitu unachokifanya sasa, unaandika tu pale, kwa sababu ukibonyeza ile Play Store itakufungulia ukurasa ambao utakuruhusu wewe kutafuta kitu unachokitaka kukiinstall.
Naam.
Kwa hiyo wewe unachokifanya pale kwenye search, kwenye Google search, unaandika neno ITV. Kwa hiyo ukishaandika neno ITV una search. Ukishaandika neno ITV una search.
Naam.
Yeah, kama unanifuatilia hapo unaweza kaandika.
Na kufuatilia vizuri kabisa.
Kwa hiyo ukiandika neno ITV uta search. Ukisearch utapata kitu kama hiki ambacho si kama wanakiona, lakini utapata icon ambayo ina jina la ITV Tanzania, na kumbuka kwamba hiyo icon lazima ije na logo ya ITV.
Naam.
Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanatumia simu kama hii hapa, Ukishapata hicho kitu, hiyo ni hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza.
Hatua ya pili unachokifanya sasa, unagusa ile sehemu iliyoandikwa ITV Tanzania ili kusudi iweze kuifungua, iweze kuinstall. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya mwisho itabidi sasa uchague kuinstall hiyo application kwenye simu yako.
Baada ya kufungua sasa, kuigusa hiyo ITV Tanzania, itakuja sehemu ya kuinstall, utaibonyeza kuinstall.
Baada ya kufungua, yeah, utainstall, utaibonyeza ili kusudi uweze kuinstall. Yeah.
Naam, mimi nimeweza kufanikiwa kuipata hapa.
Baadaye unakubali. Yeah, asante.
Naam, na install hapa. Nadhani kwa mfumo huu mtazamaji wetu unaweza kufuatilia zaidi kama alivyokueleza hapa Moses Fumbuka, mkuu wa kitengo cha IT hapa ITV Tanzania, akikuonesha hapa. Nadhani nilichokuwa kikizungumza ni hiki hapa, kama utaweza kuona vizuri kwa ufasaha kabisa hapa. Sasa ndo mimi naweza kuinstall, tukiendelea na hiyo. Sasa baada ya hapo ndo unapata ITV pamoja na Capital TV kama ulivyozungumza.
Yeah. Yeah, sasa baada ya ukisha install, kwa sababu nimesema ni hatua tatu tu.
Naam.
Hatua ya kwanza unaenda Google, unaenda kwenye Play Store.
Play Store.
Naam.
Ukitoka Play Store, baada ya Play Store una search, hatua ya pili.
Naam.
Ukisha search una search kwa kuandika neno ITV.
Una ITV.
Itakuja ile ITV yenyewe utainstall. Hatua ya pili inaisha. Hatua ya tatu ni kuifungua tu ile application. Na kwa kawaida application yoyote ukisha install inakuja kwenye ukurasa ambao zile application zote zinakaa kwenye simu yako. Kwa hiyo ni rahisi, unaibonyeza tu ile application inafunguka yenyewe kwa ajili ya kuanza kuleta matangazo. Na inapofunguka sasa, ni lazima hapo pia nizungumze, ikifunguka ile application ni vizuri pia ukawa mvumilivu kidogo, kwa sababu inapofunguka, kwa sababu inachofanya inaunganisha sasa matangazo yetu moja kwa moja na simu yako. Kwa hiyo wakati mwingine inachukua sekunde kadhaa na inabidi kuweza kufunguka, haichukui muda mrefu.
Kuweza kufunguka.
Na ikishafunguka sasa utaona kwamba inakupa picha zinazokuja kwenye hiyo application baada ya kuwa imefunguka.
Naam.
Ikifunguka inakupa picha. Kwa mfano hapa ninaona picha ya ITV.
Tena naona wakati sisi tupo hapa mubashara kabisa.
Unaona inaonekana kabisa kwamba tuko mbashara.
Tunaonekana hapa. Naam.
Yeah, unaona inakupa picha ya kwanza ambayo sasa chini yake imeandikwa ITV Live.
Naam. Naam.
Chini yake tena pale imeandikwa Capital TV Live. Kwa hiyo wewe unachokifanya kama unataka kuangalia ITV, maana yake ni kwamba hauhitaji kufanya kitu kingine, ni kugusa tu hiyo picha. Ukiigusa picha, yes, ambayo inaonekana hapo Nikigusa hii picha, kitakachotokea ni kwamba kile nilichokiona hapo, hiyo channel iliyoko hapo itaanza kucheza.
Picha ambayo iko kwenye upande wa ITV. Naam.
Kwa hiyo ina maana tayari naanza kuona matangazo ya ITV.
Ya ITV, lakini vile vile na matangazo ya Capital Television TV pia unaweza ukagusa kwa mfumo huo huo na ukaweza ukayapata.
Matangazo ya Capital TV vile. Mfumo huo yeah.
Naam. Sasa pengine Isaac, una neno lolote la kuzungumza?
Hapa nipenda kufahamu zaidi kinachopatikana kwenye hiyo app hasa.
Naam.
Sawa sawa. Pamoja na matangazo haya ambayo yanakuwa ni ya moja kwa moja mubashara.
Naam.
Yaani kama nilivyosema, yani hivi tunavyozungumza mtu anaweza kuwa anatuangalia moja kwa moja sasa hivi. Lakini ukienda chini ya hiyo app chini utaona kuna sehemu imeandikwa videos.
Naam.
ITV sasa hivi inakuwekea vipindi mbalimbali na ambavyo vimeruka kwenye television zetu mbili hizi, kwa maana ya Capital Television pamoja na ITV.
Naam.
Kwa wapenzi wa taarifa za habari tunakuwekea taarifa za habari. Kwa wapenzi wa michezo tumeweka sports pale. Kwa wapenzi wa entertainment kuna entertainment, na entertainment ni kama vile mizengwe na vitu kama burudani mbalimbali, na kuna documentaries, kuna local TV shows.
Burudani hizi mbalimbali. Naam.
Kwa hiyo kuna vitu vingi viko kule. Hivi vinakuwa sio live, vinakuwa ni vitu ambavyo ulivikosa kwenye TV zetu, lakini sasa vinawekwa kule ili kusudi uweze kurejea.
Naam. Ili uweze kurejea.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu hapa katika hizi videos hizi, kwa maana kwamba kuna news, kuna sports hapa, kuna entertainment. Hivi vitu vyote vitakuwa vinapatikana, ukibonyeza utapata vimeshaanza kuwepo sasa hivi ama baada ya muda?
Vipo kabisa. Yaani kama mtu anaweza anafuatilia vizuri ninachokisema, ukifanya sasa hivi, ukifuata maelekezo ninayokupa sasa hivi, ukibonyeza kwenda kwenye huku kwenye videos, kwenye videos utapata zile video na utachagua video gani, vipindi mbalimbali, utaona kitu ambacho tunachokisema.
Vipo kabisa. Naam. Naam. Vipindi mbalimbali. Kwa hiyo Isaac, fursa iliyopo sio kwamba ukikosa tu labda habari kwa muda huo una uwezo wa kuipata chini. Kama kuna kipindi mtu anakipenda anaweza kukipata chini kwenye
Yeah.
Atakifuatilia.
Anaweza.
akikifuatilia vizuri zaidi ili aweze
Hiyo ni habari
Yeah.
kuona.
njema sana.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu tena, turudi pale pale umetuambia kwenye mfumo, lakini ningependa baadaye uweze kurudia tena mwishoni jinsi ya kuweza kujiunga ili watu waweze kuelewa zaidi ambao wanajiunga sasa hivi na sisi hapa.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini tuende kwenye fursa ambazo zinapatikana hapo. Fursa nyingine ni hiyo. Kuna fursa yoyote ya kimatangazo ya kibiashara ambayo mtu anaweza kuifanya? Maana tunajua ITV Tanzania imekuwa ikifanya matangazo mbalimbali halikadhalika. Pengine huko kunaweza kupatikana fursa ya kuweza mtu kutangaza bidhaa yake halikadhalika.
Sawa sawa. Labda sasa kabla sijazungumzia fursa nimalizie ile wale wanaotumia simu za iPhone.
Naam. Nini hilo? Kwa kuna mfumo tofauti hapo.
Kuna tofauti kidogo. Wale wanaotumia Android nimeshazungumza.
Naam.
Ukiwa unatumia iPhone, iOS, simu zenye hiyo, unachokifanya sasa kwenye simu zile pale, wewe unachokifanya unakwenda kwenye application ambayo inaitwa Apple Store.
Kwa maana ya iOS mfumo wake. Ala, naam. Mfumo huo Apple Store
Yes, ina alama ya A. Kama kwa wale wenye simu zile, ukiona ile A na rangi ya blue fulani, ukibonyeza ile pale itakupa uwezo wa kuweza kusearch kama ambavyo ulivyo search kwenye Android. Kwa hiyo uta search, utaandika kama kawaida ITV, halafu zile process zingine ni kama zilivyokuwa kwenye Android. Kwa hiyo utatafuta, uta install, ukimaliza kuinstall utafungua, na ikishafunguka inafanana kabisa na ilivyo huku.
na ilivyo huku.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe Isaac, mimi nilikuwa najua ukiwa na simu yenye uwezo wa internet unaweza ukanani, kumbe kuna utofauti hapo
Naam.
Kuna utofauti kidogo.
kwamba kuna mfumo wa iOS na mfumo wa Android na zinafanya kwa sawa tu, haina shida.
Lakini zote ni smartphone. Zinafanya sawa sawa.
Ala.
Lakini pia Benja, kuna matumizi ya mnaita ni wifi eh?
Naam. Naam.
Kwa wanaotumia hali hiyo mfumo huo inakuwaje?
Mfumo huo wa Wi-Fi wa kuunganishwa kwa pamoja. Naam.
Kuna watu ambao pia walitamani kujua kuhusu hii, na tunachofanya unachotakiwa wewe kama ukitaka kutumia huu mfumo wetu ni wewe uwe na uiwezeshe simu yako kupata internet. Inapata kutoka kwenye Wi-Fi, inapata kutoka kwenye mfumo mwingine wowote ule, sisi kama ITV tunakuwa tuhusiki. Kwa hiyo cha maana hakikisha simu yako ina internet inayoweza kufungua huo mfumo. Na labda tu kwa nyongeza hapo, na ili kusudi uweze kufanya hii, kwa sababu hii ni live streaming. Kwa hiyo ina maana sasa simu yako walau iwe na uwezo wa kufungua kwa ujazo wa 3 Mbps, kipimo cha 3 Mbps walau, ili kusudi uweze watu wengi wamekuwa wanashindwa, wanakuwa katika maeneo ambayo pengine internet kidogo iko chini, lakini kama simu yako inaweza kupokea walau 3 Mbps kwa maana ya kipimo cha vipimo vya bandwidth vya internet, simu yako inaweza ikafungua vizuri sana.
Naam.
Na kingine pia kwa wale wote ambao wanapata internet kwa either 4G, 3G inafanya kazi vizuri sana popote pale nchini.
3G, naam. Na kuna kitu kimoja hapa kimenijia, kimenipa kutaka kufahamu zaidi kwa wengine. Kuna wale ambao wanakuwa wakitumia kompyuta mpakato kwa maana hizi laptops hizi kadhalika, lakini vile vile hata zile za mezani wamekuwa wakitumia, pengine hawa nao pengine ITV Tanzania imeweza kuwaona katika mfumo huu pengine, au ni kwa wale watumiaji wa simu za mkononi peke yake?
Yeah, hao pia tumewafikiria na hili litakapokuwa liko tayari tutakuja kulizungumza vizuri, kwa sababu na lenyewe pia lina mfumo wake na jinsi ambavyo ya kufanya.
Naam.
Lakini kwa kuanzia tunaomba kwamba Watanzania sasa tuconcentrate kwanza kwenye simu kwanza, wazoee tuzoee kwanza.
Naam. Kwenye simu kwanza za mkononi wazoe kwanza, waweze kujua mfumo unafanya vipi kazi, ila kadhalika tunapokwenda kwenye kompyuta mpakato inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kufikia hayo malengo ya kuwa na ITV Tanzania, app ya ITV Tanzania.
Sawa sawa, sawa sawa. Inakuwa rahisi zaidi. Sawa.
Hili swali langu la fursa la fursa hili nalitaka muda mrefu sana nilifahamu hapo kwenye fursa zinazopatikana hapo kwenye masuala mazima ya matangazo.
La mfumo, la fursa. Sasa nizungumze fursa.
Hebu tupatie hapo tafadhali.
Sawa sawa. Sasa baada ya mfumo huu kuja umetengeneza fursa kubwa mbili.
Naam, naam.
Fursa za muhimu sana kwa Watanzania, na hii napenda Watanzania wanisikize vizuri sana, hasa wale wapenda maendeleo.
Naam.
Fursa ya kwanza, kila Mtanzania ambaye anapenda sasa kutangaza, kuweka matangazo yake kwenye kuleta matangazo yake ya ITV yaweze kuonekana kwenye mfumo huu, anaweza kufanya hivyo. Nasema hivyo kwa sababu kwa wale ambao wamesha download application ya ITV wameona jinsi inavyofanya kazi, kwamba kila mtu ambaye anaifungua ile application, kwa kila utakapotaka kufungua lazima uangalie tangazo kwanza, na lile tangazo ni sekunde 10.
Naam.
Kwa hiyo tuna uhakika wa kuangaliwa na mamilioni ya Watanzania kwa kila wakati wanapofungua. Kwa hiyo sasa nadhani ni fursa adhimu sana kwa Watanzania wale ambao wanapenda kuweka matangazo yao yaangaliwe na mamilioni ya Watanzania kwa mara moja, kwa sababu ni application yetu inaangaliwa sana sasa hivi na Watanzania wengi. Kwa hiyo hiyo ni fursa ya muhimu sana, na ni fursa muhimu kwa sababu pia ni ya bei rahisi sana ukilinganisha na matangazo yanayokwenda moja kwa moja kwenye TV.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo mtu akitaka kutangaza na ITV Kwa kuweka tangazo lake kwenye application ya ITV ni rahisi sana. Wewe unachokifanya unawasiliana na sisi, tunakupa namna ambavyo unavyofanya, na tangazo moja bei ya chini kabisa ni shilingi 1000.
Ala.
Umesema?
Bei ya chini kabisa. Hebu turudia hapo vizuri, weka sawa. Isaac naona yuko na shauku kutaka kufahamu vizuri hiyo fursa. Naam.
Nimesema kwamba matangazo hayo ninayozungumza ukiweka tangazo lako moja, na hii ni kwa sababu tunarusha kwa kutumia mfumo ule wa kutumia kwa lugha ya kigeni impression au per view. View moja inauzwa shilingi 1000. Kwa hiyo ina maana sasa fursa hii inamruhusu Mtanzania wa hali yoyote ile, kwa sababu shilingi 1000 inategemea wewe unataka kupata view ngapi. Kwa hiyo nikiwa na biashara yangu ndogo kabisa ya let's say saluni, au labda huko unashona nguo nzuri, Watanzania wanataka kujua wewe unafanya nini. Kwa hiyo wewe unachokifanya unatuandalia tu zile picha za nguo zako, unaweka na namba yako ya simu na kadhalika, unatuletea sisi, tunakuwekea pale. Watanzania wengi wataona pale na utalipa kulingana na uwezo wa fedha ulizonazo. Kwa hiyo ndio maana ninasema ni fursa, kwa sababu vinginevyo ungeweza kuleta tangazo kubwa ambalo ni la kawaida likaenda kwenye TV, ingekuwa ni ghali sana kulilipa.
Ghali zaidi, lakini kwamba simu imekupa fursa, simu yako mwenyewe imekupa fursa kuweza kujitangaza.
Fursa. Yeah, yes.
Alikadhalika na ITV nayo imeweza kushiriki hapo kutangaza. Tuzungumzie hili kwamba kuna tija gani? Maana mtu atajiuliza kwamba kuna tofauti gani sasa kutangaza katika hii hapa, alikadhalika mbali na kutangaza kwenye TV na redio, pengine tuwekee vizuri hapo.
Kuna iko tofauti. Teknolojia sasa hivi inaturuhusu, kwa mfano utakapoleta tangazo lako tofauti na kwenye hivi vyombo vingine vya habari kama TV, watazamaji wanaofuatilia tangazo lako utawajua kwa kutumia takwimu.
Naam.
Utajua kabisa kwamba nimeangaliwa na Watanzania au nimeangaliwa na watu idadi hii. Tofauti na kwenye TV. Ukiweka tangazo kwenye TV, niseme ni makisio kwamba tunakisia kwamba watu fulani wameangalia tangazo lako, lakini kwa teknolojia hii hapa ya simu ya mkononi na hii iliyoletwa na ITV, ukileta tangazo lako utakuwa na uhakika kwamba tangazo langu limeangaliwa na watu idadi hii hapa.
Naam. Simu ya mkononi.
Na uzuri mwingine tena, tunaweza kabisa kwa kutumia teknolojia hii tulionayo sasa hivi, na inategemeana na mteja.
Naam.
Kwa mfano wewe uko Arusha na saluni yako iko Arusha na unataka watu wa Arusha tu ndio waweze kuona tangazo lako. Watu wa Dar es Salaam hawana kazi na saluni yako iliyoko Arusha.
Naam.
Tunaweza kabisa tukakutengenezea mazingira hayo kiasi kwamba watu walioko Arusha peke yake.
Wakaweza kuona tangazo lako wewe tu.
Sawa sawa. Yes.
Isaac,
Unaona fursa ilivyo nzuri.
Hiyo ni kitu cha ndio teknolojia yenyewe hiyo.
teknolojia iko. Naam, Isaac, tuambie hapo una nini?
Lakini pia ningependa kufahamu matangazo haya ya wateja yatakuwa yanaonekana vipi, kwa sababu kuna utofauti huu ambao umeusema, lakini pengine mtu angependa kujua tangazo lake litaonekana vipi hapo.
Naam.
Ya, kama nilivyosema kuna matangazo ya aina mbili. Tangazo aina ya kwanza, kuna matangazo yale ambayo tunaita launch ad. Yaani wewe unapoifungua ile application unaliona lile tangazo. Kwa hiyo ina maana ni tangazo ambalo ni la lazima kwa kila mtu. Lakini aina ya pili ni matangazo ambayo yanaonekana wakati mtu anaangalia TV live. Ukienda ITV umefuata zile taratibu zote, umefungua, ukishafungua wakati TV inaendelea kuonyesha, upande wako wa kushoto kutakuwa na matangazo yanaendelea pale. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya matangazo. Kwa hiyo ni tofauti na matangazo yanakwenda kwenye TV kwa namna hiyo.
Kwa hiyo matangazo yatakuwa yanakwenda tofauti tofauti na kila mtu ataweza kupata fursa kuweza kuona tangazo lake yeye mwenyewe.
Yeah, sawa.
Isaac, muda wetu si rafiki, kuna dakika 6 zimebakia.
Naam.
Pengine tunakupa fursa nyingine tena pia ya kuendelea na Fumbuka.
Asante sana. Pengine mtu angependa kuwa wakala pengine wa kusaidia kufikisha masuala haya kwa jamii, pengine utaratibu ukoje?
Yeah, hii ni fursa ya pili. Nimezungumzia fursa ya kwanza. Fursa ya pili ni hiyo kwa Watanzania pia kwamba kwa sababu mfumo jinsi unavyoonekana ni mfumo ambao unakwenda chini kabisa. Unawafikia watu walioko Mbeya, nyumbani kwetu kule Lola Nguru, Tabora, wapi, unawafikia watu wengi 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 wengi.
Naam.
Sasa tungependa kila mmoja aweze kutangaza na ITV na biashara yake ifanye vizuri. Sasa ili kusudi tumfikie huyo mtu aliyoko huko chini, tunahitaji mwakilishi atakayeiwakilisha ITV kule. Kwa hiyo sasa ITV imetoa fursa kwa Watanzania ambao wangependa kuwa mawakala kuweza kutusaidia kuwaeleza watu wengine kwamba kuna hii fursa ya kuweza kujitangaza kupitia huu mfumo ili kusudi waweze kuwa mawakala.
Na ili kusudi uweze kuwa wakala sasa, kuna vigezo na masharti. Sifa ambazo mtu anaweza kuwa wakala.
Wakala, naam.
Yeah, anatakiwa walau awe na kampuni ambayo imesajiliwa na mamlaka husika. Yaani kampuni yako, uwe na kampuni ambayo inafanya kazi, lakini iwe imesajiliwa.
Naam.
Usifanye kazi bila kusajiliwa. Na kama wewe ni mjenzi, sio ni nini, vyovyote vile, lakini kampuni yako lazima iwe imesajiliwa. Hicho ni kigezo muhimu sana. Kigezo cha pili, lazima uwe umepata kibali cha kufanya biashara na leseni kutoka TRA. Kwa sababu tunataka uwe mlipa kodi. Hiyo ni jambo la pili. Kwa hiyo utatupa TIN namba yako ili kusudi tuthibitishe kwamba wewe ni umesajiliwa.
Jambo la msingi zaidi. Naam. Naam. Lakini vile vile napenda niwakumbushe watazamaji wetu hili jambo analozungumza hapa Moses Fumbuka, mkuu wa IT hapa ITV, lipo kwenye screen hapo, unaweza kufuatilia vizuri kwa ukaribu zaidi wakati anakupa maelekezo hayo, na unafuatilia hapo mawakala wawe na sifa zifuatazo ambazo zimeainishwa hapo kwenye runinga yako, unaweza ukaona vizuri zaidi.
Sawa sawa. Sasa sifa ya tatu ni hiyo kwamba unatakiwa uwe na ofisi. Tunatarajia kwamba mtu ambaye tutafanya naye kazi awe na ofisi ambayo inafahamika. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu watu wengi wamekuwa na biashara nzuri tu, anafanya biashara zake, lakini yeye ofisi yake iko kwenye gari na laptop anatembea nao kwenye gari, kila kitu kiko lakini tunataka mtu awe na ofisi inayotambulika.
Naam.
Iko Mwenge, tunajua uko Mwenge. Uko Gongo la Mboto, tunajua uko Gongo la Mboto. Lakini kigezo, sifa nyingine tunataka kwenye ofisi yako, pale kwenye ofisi yako kuwe na kompyuta. Kwa nini tunasema uwe na kompyuta? Uwe na kompyuta ili kusudi, kwa sababu mfumo huu utataka utengeneze matangazo, utume email na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uwe na kifanyia kazi hicho, either kompyuta au laptop. Na sifa nyingine, lazima uweze kuthibitishwa na serikali za mitaa, kwa sababu ya inabidi serikali za mitaa ziwe zinatambua kwamba wewe uko mahali fulani na unapatikana na ni mtu, waweze kukuthibitisha. Ukikidhi vigezo vyote hivyo, wewe unastahili kuwa wakala wa matangazo ya ITV, na tunaanza kufanya biashara. Na kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, wakala ni hela, ni fedha.
Naam. Ni fedha hizo. Naam.
Kwa hiyo ina maana ukiwa wakala, maana yake ni kwamba utapewa asilimia fulani ya mauzo inategemeana na kiasi ulichouza.
Kiasi ambacho ambacho umeuza.
Yeah. Yeah, sawa.
Kwa hiyo ina maana hiyo fursa nyingine Isaac ya kuweza kujiajiri, mtu atapata fursa ya kujiajiri mwenyewe kama
Sawa kabisa.
Kwa
Na
ilikuwa anajiongezea
hakika kabisa najiongezea.
yeah, sawa.
kipato kadhalika. Hata kama una shughuli nyingine unaweza kufanya huo wakala vile vile.
Yeah, na
Uwe na ofisi na hivyo vigezo ambavyo vinahitajika.
sawa kabisa.
Benjamin, napenda nimuulize mkuu hapo kwamba maombi haya ya uwakala yana kipindi maalum?
Naam.
Yeah, kwa sasa tungependa, hatujaweka kipindi maalum, lakini tunatarajia ndani ya wiki hii inayokuja tuwe tumeshafunga swala la mawakala kwa sasa, kwa sababu tunahitaji kuanza.
Naam. Naam.
Kwa hiyo taarifa zitaendelea kutolewa kwenye vyombo vyetu vya habari, waendelee kufuatilia ITV na vyombo vyetu vyote radio na TV, na watapata taarifa namna ambavyo itakavyokuwa na mwisho wa kufanya application. Lakini ninavyozungumza ni vizuri watu wakaharakisha.
Wakaharakisha. Naam. Sasa muda si rafiki zaidi, tuna sekunde chache zaidi naambiwa huko na waongozi wangu. Kwa hiyo la kuambia tu la mwisho pengine ungewapa namna kwa ufupi ule mfumo kwa yule anajiunga nasi aweze kugundua sasa anipataje app ya ITV Tanzania, kwa wale ndio kwanza ambao wanajiunga nasi kwa sasa hivi wakati wote tunaelekea kuhitimisha.
Yeah. Namna kwanza namna ya kutuma.
Waambie.
Namna ya kutuma ni vizuri akatuma kwenye application, kama ile tangazo inaweza kurudi tena.
Naam.
Kuna barua pepe iko hapo ambayo inasema ni application@itv.co.tz.
Naam.
Hiyo barua pepe ndo ambayo unatuma yale maombi yako ya uwakala. Lakini labda nitaje namba ya simu 07 67 777 14 06 78 959 755.
Naam.
Hiyo ni namba ambayo kama una hoja, una swali, hujaelewa au unaweza ukatuuliza.
Naam.
Inawezekana muda hauwezi kutosha, kwa hiyo utumie hiyo namba kuuliza kitu ambacho unataka kuuliza kuhusu mawakala, kuhusu jinsi ya kuinstall application yetu na kitu chochote kinachohusu ITV popote.
Ukatuuliza chochote kile ambacho kinahusiana na masuala mazima ya ITV popote utaweza kufahamu.
Yeah, utapewa maelezo yao.
Na mtazamaji wa ITV, Huyo ni Moses Fumbuka, yeye ni mkuu wa kitengo cha IT hapa ITV Tanzania. Tumekuwa tukizungumza matangazo ya ITV katika simu yako ya mkononi. Umeweza kupata kujua fursa mbalimbali zilizopo, hali kadhalika kwenye mfumo wa iOS, lakini vile vile kwenye mfumo wa Android. Umeweza kufahamu kuwa mwenye simu ya iOS, mwenye simu yenye mfumo wa Android, unaweza kupata matangazo haya mubashara popote pale ulipo ulimwenguni. Kwa maana kama upo Tanzania, upo popote pale hapa Afrika, hata nje ya Afrika, unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia katika simu yako ya mkononi. Lakini vile vile kuna fursa hapo ya uwakala, unaweza kuwa wakala ili kuweza kujipatia kipato, kujiongezea fursa hiyo. Lakini vile vile pia amekupa na mfumo huu, amekuambia namna ya kuweza kupata alikadhalika. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, niko naye mwenzangu Isaac Mpayo tangu mwanzo wa kipindi hiki cha Kumekucha, kuanzia udondozi wa magazeti mpaka sasa hivi sehemu ya pili tunahitimisha hivyo. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, lakini bila kusahau ITV popote, jitahidi sana uweze kuipata hii app ya ITV Tanzania ili uweze kuwa katika fursa ya kuweza kupata vipindi vyetu ama matangazo yetu moja kwa moja popote pale ulipo. Naam, nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Tafadhali endelea kuwa nasi.